Min alamati qabuli al-amal, miongoni mwa alama za mtu kukubaliwa matendo yake. Qala Ibn Rajab rahimahullah al-Hanbali, asema Ibn Rajab al-Hanbali, man amila ta'ata min at-ta'at, yeyote mwenye kufanya taa miongoni mwa taa, ibada ya aina yoyote, fa alamatu qabuliha, alama ya kukubaliwa kwamba huyu amali yake imechukuliwa na Allah, ayasilaha bi ta'atin ukhra, ni yeye kuendelea kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya taa nyingine hii na hii na yeye ana muendelezo wa kufanya kheri. Hiyo ndiyo alama ya yeye kukubaliwa. Wa alamatu raddiha, na alama ya kutokubaliwa, ayaqiba tilka taa bima'siya, ni yeye baada ya kufanya kheri kubwa alafu mara anachomekea kwenye maasiya, anazamia kwenye maasia. Hii ni alama ya kukubaliwa amali ya mja. Na hapa chukua mizani hii, chukua mizani hii kwa wale wanaoabudia ndani ya Ramadhan, wanakuja Masha Allah, safu ya kwanza, kiamu laili, kila kitu, lakini Ramadhani ikiisha wao na wao bye bye. Ya Ramadhan sanaltaqi sanata alqadima, Ramadhani tutaonana mwaka ujao. Chukua kipimo hichi, chukua kipimo hichi na tahadhari, na mtahadharishe anayefanya kazi hiyo. Wa min alamati qabuli al-amal, na miongoni mwa alama za mtu kukubaliwa matendo yake, athabatu ala taa, ni kuthibiti katika taa vilivyo. Mtu yuko katika taa ya Mwenyezi Mungu vilivyo, kama ni swala yuko kwenye swala kwa nguzo zake na khushu na jamaa haziachi, kama ni funga, kama kila taa anaifanya, kama ni sadaka yake amejiwekea kwamba haiachi. Athabati ala taa. Hakuna kitu muhimu kama mwanadamu, kama Muislamu, kuthibiti ndani ya taa, sio kudonoa donoa, leo umefanya, kesho huonekani, kesho kutu, viraka viraka katika amali yako. Hilo daftari lako litakaaje? Ibn Kathir Ad-Dimashqi anasema laqad ajra Allahu al-karimu adatahu, hakika Allah amepitisha ada yake. Allah mtukufu amepitisha ada yake. Anna man dama ala shay mata alayhi, mwenye kudumu katika kitu atakufa ndani ya hicho kitu. Wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, na yeyote atakayekufa katika jambo ambalo amefia nalo ndilo atakalokuja kufufuliwa nalo. Mwenye kudumu katika kheri, Allah ataichukua heri ile na yeye yumo pale pale.